Pole.
Otherwise ukoaje?
Niko mzuri sana.
That's great.
Uko fine.
Yes, umekuwaje?
Uko sawa? Hauwezi pigwa, iko sawa hapo.
Nimedungwa, nimedungwa.
Maisha ni hard. Imenipeleka mingi yani ila nikitambara devi kujua nikuite haki.
Mm.
Nimekapitia.
Okay.
Simuona hata vile niko hapa ni kung'ang'ana ng'ang'ana tu angalau nyumba, angalau tuwapata hata kamboga.
Mm. Ni kweli.
Naweza kamboga yenyewe nayo pia.
Mm.
Sasa kuna vile yani nyumba pia haiendi mzuri na mimi.
Yeah, nyumba.
Nyumba ni kulingana na nyumba, si unajua bibi, watoto, si unajua.
Madam, sikatai, sikatai.
Hebu toka, tokeni, tokeni sasa.
Lakini mi nataka tuongee.
Tokeni kwa nyumba yangu. I'm tired.
Sikiza.
Unajua huyu mtu?
Sio wameenda.
Yaani nakaa sikiza, nakaa nalisha watoto wangapi?
Sikatai. Basi naelewa. Keti hapa basi.
Watatu.
Keti tuongee. Keti tuongee.
Azinda, okay.
Please. Please. Madam, mi naitwa Senior Dave. I'm very sorry kwa kuingia kudisturb na kazi yako ama mambo yako. Mimi nataka tu we talk, tujue shida inakujia wapi, si ndio bro?
Ndio.
Ochieng amenitafuta kwa sababu anataka nimsaidie. Una get?
Anakutafuta kama nani? Anakutafuta aje?
Ananitafuta tu, hebu ona.
Hii ni mambo ya nyumba. Kama anataka kuongea si angeongea hapa kwa nyumba. Maneno ishe.
Sasa sikatai, lakini imagine madam,
Mnani distract vitu nilikuwa nafanya. Hii ni pesa ngapi?
Pesa gani kwa nyumba yangu malaya?
We usiongee hivyo, usiongee hivyo.
Hapana, kwangu sitaki malaya.
Hii pesa si ndio unakula hapa? Usiongee hivyo. Hii pesa si ndio unakula hapa? Ona hii kitu. Hii umbo unaongea aje?
Mimi ni mwanaume, lazima niongee.
Mwanaume aina gani? Mwanaume hawezi hata tembea ni kuvutavuta miguu huku kwa barabara. Na hii ni doo.
si kupenda kwake madam.
Hii ni doo. Unaona hii doo? Ndio inamvalisha nguo.
Kwani unalipwa pesa ngapi?
Hiyo usiniulize. Mimi hiyo si imemanage kulipa hii nyumba. Imemanage kumvalisha nguo. Kulisha watoto wangu plus yeye. Hii mguu kuendanga check up.
Lakini unajua madam, mimi sika.
Umalaya ilinishia kazini.
Wewe ndio ulianza umalaya, kwani mimi naweza anza umalaya kama yeye hakuanza? Hii accident alipata aje?
Kwani what happened to this man?
Hii accident alipata aje?
Si aligongwa na lori please.
Akigongwa na lori na nani? Alikuwa na nani akigongwa?
Hebu niambie ulipata accident aje bro?
Nilikuwa kazi huko nikagongwa na lori nikivuka barabara.
Umbwa hii ulikuwa kazi gani? Ona hiki.
Mbona unamtusi? Si anasema alikuwa kazi.
Usiku. Kazi ya usiku kwani wewe ni watchman?
Kwani ilikuwa saa ngapi?
Ona hiki. Saa 8 usiku alikuwa anafanya kazi.
Ulikuwa unafanya kazi ya ngapi bro?
Kwani yeye ni mwizi?
Kazi?
Ona hii umbwa.
Mimi niko kazi huko kwa Muhindi.
Uligongwa kitu saa ngapi venye amesema?
Unaona huyu mtu?
Hapana, si ati usiku. Nilikanyagwa saa 6 mchana.
Mchana.
Nikivuka barabara.
Unaona hii kitu? Vile ilikuwa nafanya pesa, ya alikuwa anapata do. Alikuwa na kazi.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Lakini huyu vile alikuwa na pesa, hakuwa analala nyumba.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Hakuwa analala kwa nyumba hii kitu.
Nikiwa mzuri.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Kazi nikafanya kazi ya wizi welding huko mechanic huko ndani huko kwa Muhindi.
Mm.
Huko industrial huko.
Okay.
Kia, mwenye alikuwa anafanya kwa kampuni. Alikuwa anapata do. Na
Na
Na hii aibu ikukua.
kazi ilikuwa nini?
si mlikuwa mnakula na yeye?
Kazi ilikuwa nini?
Hii aibu ikukua Dave.
Kwenda kulewa huko na wanawake.
Lakini sasa hivi vile nili accident vile nilikanyagwa na gari, aibu iko kwa nyumba. Nyumba ameweka ni kama lodge. Si bado umeona wazee wako hapo.
Aibu gani? Akina nani? Akina nani wanaleta aibu?
Sasa nikijaribu kusema ukweli wanajaribu kunipiga hapo.
Si ni do, si ni do nakuwekea hapa.
Do gani ya umalaya hii? Hapana, hiyo haiwezekani hiyo.
Wewe si ulikuwa unafanya umalaya, ulikuwa unaleta pesa kwa nyumba.
Yes.
Ona hii kitu.
Hapana.
Hiyo ni pesa nafanyia.
Hamna, hamna.
Hiyo ndo kazi yangu na sitaacha, labda ukufe, ona eka.
Oh, mimi sitaki hata
Si ukufe.
nyumba yangu si ya malaya.
Si ukufe, hii nyumba yako gani? Unajua hii bed ni pesa ngapi?
Haina shida, lakini nyumba yangu
Na unalalia tu. Unavuta hizo miguu zako unapanda hapa juu unalalia.
haina shida, Mungu ndo anajua.
Mungu gani? Usiite Mungu hapa senye ulikuwa unapata accident, ungeita hiyo Mungu yako.
Sinasikia Dave anaongea.
Si ungeita huyo Mungu wako.
Simemsikia.
Sikia.
Au mala ulikuwa unaenda na mwanaume mgani anatembea na kiberiti? Sio ni hiyo ni bangi.
Ah, hiki vitu nimepata kwa njia hii. Kwa kazi huko.
Akishavuta mabangi zake hapa anakuja ati mguu inamuuma.
Hamna, niza kuchoma takataka.
Ona hiki.
Sasa mbona unamtusi madam? Kwa nini usimuelewe venye yako ukumbuke tu kuna time tu alikuwa anakuweka na unakaa vizuri.
Nikishamuelewa, si mimi ndo nalipa nyumba. Hiyo time tulikuwa na hakuwa analala kwa nyumba.
Si hata yeye alikuwa analipa nyumba hiyo time. Sikiza.
Ulikuwa unalala hapa kwa nyumba? Kwa wiki alikuwa analala kwa nyumba mara ngapi?
Kwa nyumba ni
Lakini unawezaje mzalia watoto wawili na hali kwa nyumba? Kwani alikuwa anafanyia hiyo mambo wapi?
Ni umalaya ndio alipata hizi accident zake.
Sikatai, lakini kusema hakuwa analala kwa nyumba na uko si mko na watoto wawili na yeye.
Akisha by the way hata nilimhurumia.
Ni kuonyesha mapenzi ilikuwa tight hiyo time.
Nilimhurumia nikamtibu. Si pesa, kazi iliisha. Pesa ikaisha. Si mimi ndo nilimtibu na pesa gani? Yeye anajua hata bili ya hiyo si ilikuwa ngapi? Unajua? Kazi ni kuja hapa na kunikokodolea macho, unakodoa tu macho hapo unangoja chakula.
hiyo ingine yote hamna shida.
Hata hujui pesa.
Hiyo ingine yote hamna shida. Shida ni nini? Nyumba ikuwe safi.
Nyumba ikuwe safi, wewe unaweza osha hata kikombe.
Hamna shida.
Manguo hizi nguo zote nani anaosha?
Hii sasa
Ati nyumba ikuwe safi. Wewe kwanza wewe ni msafi.
Lakini unasema nani anaosha na venye ziko na uchafu sua?
unanioshea nyumba.
Hii uchafu ameenda kufanya, nisiangekaa hapa kwa nyumba. Siangekaa hapa kwa nyumba, hizo vitu zote hazingefanyika.
Si hata chakula hakupeangi.
Mimi hata anipi anipatie
Mbona pia unamnyima chakula na unatafuta pesa?
Hiyo pesa natafuta na mwili yangu.
nini?
Ama natafuta na nini?
Na mbona una shida ukisema unampea chakula unampea nini na hakuna kitu anauza?
Sijaandikwa. Nampeanga. Ukulangi kwa hii nyumba.
Chakula nikule na wanaume wala hiyo yako hiyo.
Unaona, sienda anataka kukosa kula.
Hiyo malaya unafanya na wanaume hapa.
Usiniambie mimi ni malaya. We, usiniambie mimi ni malaya.
Nimekuambia.
Usipandisha tempa yangu juu tena.
Madam, hebu tuambie ungetaka mimi nikusaidiaje ndio uweze kukaa na huyo mtu?
Mimi sitaki story ya huyu mtu. Uliza anataka kusema mimi niko sawa. Mimi niko sawa, naweza ishi peke yangu.
Si tumfanyie hivi, ningeona hata ungemuua tu hapa.
Mimi niko sawa.
Sasa ungemuulia nini?
Muuliza. Hebu hii kitu itoke nje.
Yaani we want to kill this man juu ya ugonjwa tu na atapona tu.
Si akufe, yeye si wetu, yeye si wetu.
Si unasikia ni chuma tu anafaa atolewe kwa mguu na maisha yake iendelee.
Hata akufe. Hiyo kutolewa chuma, si ni bajeti yangu?
Why do this?
Si ni bajeti yangu hiyo chuma ama si yangu?
Lakini si hata ameniambia, si umeniambia hii chuma inafaa itolewe.
Ninafanya kazi. Wewe hata sijui ni wewe hata nini una
Na hata
Itolewe.
record hapo?
madamu hakusaidii. Eh?
Ona haka nini una record hapo?
Ah, sasa nisaidia nini? Unaona ni mashetani anafanya kwa nyumba hapa.
Ni shetani ni wewe. Ukivuta miguu zako huko nje na mabangi zako. Marafiki zake si wanisaidia.
Acha kusema huyu mwana unavuta bagi kweli?
Ni kiberiti ya nini kwa nyumba?
Mimi hata kwa kazi mahali nilikuwa umenipata nikichoma takataka hapa na nilikuwa natafuta karatasi.
Na alikuwa na choma. Si hata iki si nimekupata hapo hivyo akiwa amekusanya
Hata imenitumia
Na choma takataka gani?
takataka hapo sua.
Hiyo ndo kazi anafanya.
Si penye yako job. Madam usikue hivyo.
Hiyo ndo kazi anafanya.
Listen to this man please.
Unajua watoto wako wapi?
Wako wapi?
Unajua watoto wangu wako wapi?
Wako wapi? Si ameniambia hata mmoja sijui ulipeleka kwa anti yake,
Juu hiki mimi sitaki.
mmoja kwa kanti.
madam. Na bado unasema unamsaidia. Kwani hii pesa nao unafanyia nini swali?
Si anakula.
Let us talk. Tujue venye tutakusaidia.
Si anakula. Si mimi nakula, navaa.
Na mbona mtoto anachukuliwa na anti na huyo mwingine sijui haendagi shule.
Mimi ndo natafuta hiyo pesa ya kulipa shule.
Lakini haendi sahi.
Mimi ndo natafuta, si watu wamefunga. Hata hiyo arrears ako nayo ya shule, si mimi ndo nitalipa.
Huyo mtoi anaendaga shule?
Hakuna. Hakuna.
Hajaienda.
Endi.
Hebu ona, mtoi haendi shule, uko hapa.
Huyo hata hajui kitu anaongelea. Huyo hata kuconfuse na hizo miguu zake, hizo mauchungu zake ndio kuconfused nazo. Yeye ajue aje.
Usikuwe hivyo please. Usikuwe hivyo please. Usikuwe hivyo.
Yaani hata chakula ajui anakula nini, ye bora amekuja amekula. Anaringa hapa ati hawezi kula hizo pesa. Na hata hawezi afanya kazi.
Mimi siwezi kula pesa. Kama uko kwa nyumba na bibi ni malaya malaya malaya, wanaume kupanga panga hapa, afu unaniambia uko kazi.
Malaya ni wewe na watu wa kwenyu, ona huyu anaongea aje.
Uko kazi gani? Wewe huko kuna kazi unanifanyia. Toka hapa, ambia watu watoke hapa.
Wewe ndo utatoka, wewe ndo utatoka hapa.
Hapana, sikiza, we are just talking.
Unaniita malaya aje?
Tunaongea madam.
Aya.
Ananiita aje malaya?
Si ni kweli, si hata
Ni wewe una ni
Malaya ni yeye na nyinyi
si
sikiza,
mmekuja
wameona, si
sikatai, sikatai.
hapa. Nyinyi ndo malaya mmekuja hapa na hizi makamera zenyu.
Sikiza, sikiza. Mimi nataka nijue what is the problem, tujue venye tutaisolve.
Muulize atoke nje.
Bro, hebu niambie ni mambo gani wife anakufanyia kwa nyumba?
Kukuja na wazee kila saa hapa hivi. Alafu mi nabebwa kama gunia nikiwa huko nje. Alafu napigwa kwanza.
Si huko ndo una deserve kuwa.
Hebu sikia. Hata nimeona wanaume ni kama wamezoea kumchukuanga wanamuweka na huko.
Ana deserve kuwa huko nje.
Simuona hata walikuwa wananibeba hapa.
Ana deserve kuwa huko nje, huko kwa matope.
Mpaka naona wanaume wanakuja huku na wanapata ile gati ya kumnyonga hapa na kumfunika ndio akufe.
Sasa anafanya kazi gani? Ni utoto tu ako nayo hapa.
Surely. Why don't you change, madam?
Na change nini?
Hiyo tabia unafanya.
Hii ndio lifestyle yangu.
That is not a good lifestyle for sure.
This is my lifestyle bro, hauta change.
Mimi nasemaje, kama kuna shida let us talk.
You will not talk it out. You will not talk it out.
But mi tunaweza ongea tujue venye nitakusaidia, at least tukuwekee job uweze kumsaidia tafadhali.
This is my lifestyle. Unasikia? Hata hii nyumba job gani? Hii ndio job yangu na namsaidia nayo. Kama hapendi aende.
Ah, hiyo job hiyo hapana hiyo.
Sasa hii ni mambo.
Si kama hutaki enda kwenyu.
Yes?
Hiyo job haiwezekani kwangu.
Nini unafanya hii Nairobi? Si uende enda ushago.
Huyu ndio aache hiyo tabia.
Madam, please leave that.
Mi hakuna tabia naacha. Hii ndio tabia yangu.
Acha hiyo tabia, madam.
Hii ndio
Hiyo tabia si poa.
sasa nikwambie, acha hiyo kazi unafanya.
Ni sawa basi, hiyo ni sikatai, sikatai.
Nikwambie uache kazi unafanya.
Ni poa unafanya hiyo kazi, lakini haufanyi.
Eh? Alafu
Kwani uliambiwa umtese swali?
sasa haja gani nichukue mtu tuende tulipe room na hiyo pesa na mimi nahitaji na kwangu iko.
Sio mlete man.
Si nibebe hii kitu nitupe nje na nimalizane na kazi zangu.
Yaani unamuita kitu na huyu ni human being, please. Huyu ni mtu.
Unaona mtu hapa?
Respect this man.
Unaona mtu kwa hii kitu? Do you see someone?
Ndio ni kipenzi wako.
Nani?
Ni huyo mtu unamsema ndio mpenzi wako.
Mi hata mapenzi ilishanga sijui lini. Ona aka.
Sawa, watu wanasema ilisha na uko na mtoto wangu wawili kwanza.
Unajua mapenzi iliisha lini? Ili
Kwanza wazee hao ndio nilikuwa ninaomba tu watolewe hapa.
by the way hao watoto nimeka sikiza.
Wasikuja hapa. Hiyo tabia sijaribu tena hapa.
Hebu nisikie. Unaona hao watoto? Juu sitaki watoto wajue baba yao mwingine ama nilete nani. Wewe ndo baba yao na wewe ndo utakaa nao hapa. Kama hutaki hiyo tabia kufa.
Kwa nyumba yangu haiwezekani.
Kwa nyumba yako. Kama ingekuwa nyumba yako yenye umejenga ushago ungeniambia ni nyumba yako. Nyumba nalipa rent. Sema nyumba nalipa rent.
Nyumba ai ai ai.
Na hivyo ndo tutakaa. Kama hutaki akufe. Unasikia?
Hiyo hapana.
Sasa unamfanyia hivi juu hana wazazi
Shauri yake, kwani wazazi si arudi huko. Sienda chimbe wazazi wake huko, mimi nataka kujua. Yeye si wa kwetu, yeye si wetu. Mimi sijali. Kuwe na wazazi asipokuwa naye I don't care. Bora anaishi hapa. Mimi ndo ndamlisha na bado ndamvalisha nguo.
na unamchapa.
Ndamchapa hata kama ni kuchapa basi hata akitaka, kama hataki kusikia maneno atoke nje, mimi nimalize job zangu atachapwa.
Sasa mimi nitakaa tu chini niongoje unichape.
Na bado.
Na hizo tabia zako vile unafanya.
Unaona vile unabebwangwa?
Haya hapo kwa haiwezekani.
Unaona vile unabebwangwa kama mzigo, hivyo ndo utashinda ukibebwa.
Hata nibeba, nitapona tu siku moja.
Huyu mwanaume mbona unamnyima respect?
Respect huyu hata analalanga kwa kiti. Utakuwa utashinda unalala hivi.
Analala kwa kiti.
Ni nini? Si watu change style, sasa hii mguu mta change style gani? Wewe anatosheleza nani? Uta change style aje kwa bed na miguu imeko hivi?
Style mimi niko nayo. Unasikia tu vile unaongea vibaya. Wewe ongea, hata nimeshakuzoea.
Ona.
Wewe unaongeanga vibaya hapa. Kwanza hii nyumba wewe jaribu ufanye malaya hapa tena siku nyingine.
Sasa tumelala tu. Uko tu hapo sikiza.
Si ni kweli? Hiyo malaya usijaribu hapa.
Hakuna.
Hamna.
Uko tu hivi umelala unamngojea atimaliza atoke.
Hawa kuja hapa. Hawa kuja hapa. Ama nifanyaje? Tukate mtu hapa, tumkate mtu.
Iko wapi kitu inakata mtu hapa?
Sindakuja.
Madamu, unajua venye unafanya, hii ni kitu inaweza kufanya hadi uoze ndani.
Kitu gani inakata nini?
Kwa sababu na treat you ni kama si huku si kwake ama si kwake.
Bana.
Si kwake, si mimi ndo
Kila saa maneno
So
nalipa nyumba.
kwa nyumba.
hana kwake.
Mimi ndo nalipa nyumba, si aende ushago kwao.
Watoto wanaitwa nani? Wazazi wako?
Wazazi wangu, watoto.
Watoto wanaitwa wazazi wako.
Mimi wananiita daddy.
Imagine pia watoi wako. Kwani huoni hawa na hiyo picha watoi wakiona, unadhani kesho hawatakuwa wakubwa?
Eh, yeye ndo baba yao. Yeye wanaona saa ngapi? Yeye ndo baba yao na atazidi kuwa baba yao mpaka kama hataki akufe.
Ni baba yao sikatai, lakini unamtesa baba yao.
Ni nini?
If there is problem, let's talk.
Mimi
Hii ni mtu unaongea naye alafu ina solve nini?
Sasa kuleta wanaume kwa kitanda inalalwa na huyu mwanaume, hiyo inaonyesha aje?
Juu huyu hakuna kitu analalisha hapa.
Si utapata siku moja hapo umemuua. Unajua sasa akipata shida tu ni wewe nitakuja kushika.
Si akufe, si ni shauri ya watu wa kwao. Unaona huyu? Hata kwa kitanda haezi. Juu miguu iko hivi. Wewe umelala tu, mimi nalalanga tu, maliza utoke. Alafu hii hata hakuna kitu hapa. Hiyo kitu yake haiwezi. So pia mimi niko na rights zangu, nataka za rights za bed na hawezi nipea.
oh, nyumba yangu si
Lakini sinafaa unamuelewa, unaona hiyo situation yako si kupenda kwake please.
Namuelewa nini? Ai. Ni kupenda kwake, alitoka hapa alienda umalaya.
Sasa umalaya saa 6 ya mchana swali.
Then mimi ndo namtibu. Then mimi ndo namtibu na pesa zangu. Mimi nimtibu na pesa zangu alafu anakuja kujikalisha hapa na waleta.
Kwani unamtibu aje?
Nyinyi akina nani kwanza?
Unasikia chuma umeniambia ilifaa itolewe lini?
ndio hii mwezi ikiisha kitambo ishe.
Hebu sikia, chuma inafaa itolewe. Saa hii ni wewe.
Inafaa kutolewa na pesa ya nani? Si pesa zangu, hizi pesa.
Na akipona utasema nini akipona?
Akipona alafu? Si akipona apone?
Juu atapona, najua hapa Mungu atamsaidia na watu watamsaidia apone.
Eh. Huyo Mungu wake mwenye alikuwa anasema saa hii alikuwa wapi akiumia?
Utasema nini?
Huyo Mungu wake alikuwa wapi akiumia?
Those are the challenges za hii life. Hata wewe unaweza toka hapa nje usikie umepigwa na motorbike.
Hey.
Kwani unadhani hutahitaji support?
Mimi msiniletee visirani kwangu tafadhali. Mimi hata sijui mmetoka wapi. Hizi ndo kazi mnafanyanga? Hizi ndo kazi mnafanyanga kuja kuharibu nyumba za watu hivi?
Mimi nilikuwa nimekuja tujue venye tutasaidia huyu mwanaume apate chuma iwekwe, itolewe na maisha yake iendelee ya kawaida.
Hivi ndo mnakuja kuharibu nyumba za watu? Hiyo chuma hata mimi naweza toa.
Disability is not inability.
Naweza toa hiyo chuma, si lazima mnisaidie. Naweza toa. Kama mimi ndo nilimwekea, mlinisaidia hiyo time. Ulisaidia kuweka hii chuma.
Lakini haukuambiwa umwekee uishinde kuishi wimbo. Inafaa saa hiyo juu inafaa itolewe. Mbona ulimwekesha basi ikifika ni kutolewa hutaki?
Mimi ndo niko na hiyo pesa, mimi ndo niko na hiyo pesa ya kumtolesha. Nikikata kumtolesha, mshakuja, mimi sitamtolesha. Si amewaita mkuje msaidie, mchangieni hiyo pesa muende atoleshwe hiyo chuma.
Nimewaita juu ya kuchoka kwangu na tabia yako.
Tabia yangu gani? Mimi niko kazi.
Aye, kazi ya umalaya kwa nyumba.
Hapa tu. Kama hupendi hiyo kazi rudi kwenyu.
Sasa nitarudi kwetu na hapa ni kwangu.
Enda ushago. Hata hujui nyumba inalipwa pesa ngapi.
Haina shida.
Hata hujui nyumba inalipwa pesa ngapi. Hujui hata chakula unakula. Sikia vile anajihurumia. Sikia vile anajihurumia.
Madamu unafanya nisikie kupigwa na pressure.
Shauri yenu, hebu mbebane na huyu.
Nikiimagine huyu mwanaume penye nimempata saa hii ni wewe unaongea hivyo. Nilikuwa tu nadhani nitakuja kwa hii nyumba utupe masikio, utuambie venye what happened.
Unaona? Sikiza.
Sasa unakuja kutusaje mwanaume mbele yetu swali. We are Senior Dave, hatutaweza kukusikia. Kwa sababu you are talking nonsense.
Hiyo kazi
Hakuna pahali unatuambia tunafaa tusaidie mwanaume hivi.
alikuwa ndio hustle pia mimi nilikuwa. Si mmenipata nikiwa kazi pia mimi.
Huyu ni mwanaume. Usione ni kama bado ni mwanaume.
Mbona mnaniharibia kazi yangu?
As far as bado ana breathe, kumbuka yeye ni mwanaume.
Na wewe pia ni mwanamke wake, si alikuoa?
Hii ni mwanaume.
Ulifanya harusi mkioana?
Hii ni mwanaume.
Pia mko na marriage certificate.
Tuko nayo.
Sasa mbona unafanya hivyo?
Hii ni mwanaume. Hii ni mwanaume kweli?
Mimi siwezi imagine man saa hiyo na mtusi tu juu ati ya venye yako swali.
Hai. Hebu mtoke.
Guys, niliwaambia tu tusaidie huyu mwanaume please.
Mtoke kwangu. Mimi hata mwanaume hata hawezi lala. Ni hii kitu ikipinduka, kwa bed unafikiria ni lori.
Mimi sitaki kusikia ukiongea hivyo.
Huyu mtu hata akikulalia, hebu muangalie, akilala juu yako, hebu muangalie vile kinakaa. Hii si mwanaume. Alafu pia nyie mko na hiyo courage, mnakuja na kamera kurekodi ujinga hapa. Ni ujinga gani mnarekod? Ndio. Msha record mnapata do, chukueni hiyo do muende mtoleshe hiyo chuma basi. So ulikuwa unataka sympathy? Let them sympathize with you. Wakutoleshe hiyo chuma. Mimi hakuna pesa natoa kwa nyumba yangu tena ati napeleka mtu hosi. Kumbe nasaidia mtu, mtu haoni. Ni kuenda kutafutana na machokora wenzake wanakuja hapa na tukamera ati wananirekod.
Mimi nimekuwa chokora tena. We bro, hebu chukua nini? Turudi tujue venye tafanya.
Muende. Hebu mimi nataka kufanya kazi zangu.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa madam. Mimi nimeenda. Jipange, jipange bro.
Next time. Next time.
Ni sawa.
Don't ever try me. Umenisikia? Don't. Usiwahi nijaribu.
Narudi hapa ni kwangu.
Hebu chukua hizi chuma zako utoke nje. Msiwahi nijaribu tena. Ona, ona mtu vile anaamka. Hii ni kitu gani? Ati mwanaume. Tangu amke kwa kiti ndio atembee ni mwanaume.
Ni sawa, ni sawa madam. Nimekusikia, nimekusikia, nimekusikia.
Then go.
Wacha twende.
Please.
Shukran. Twende bro.
Endeni. Na usijaribu kurudi hapa leo. Endeni vile mmeenda na mtafutie mahali atakaa. Umesikia?
Sawa, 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 sawa.
Msirudi kwangu.
Sawa.
Na usijaribu kunikanyaga hapa leo.
Ni sawa, ni sawa madam.
Go.
So guys, kama vyenye tunaenda, kuna namba nimeweka hapo, namba yake. Let us support this man. Sababu umeona vyenye anafanyiwa kwake. Mpaka nimesikia kumwaga machozi, but I know God is there. Sababu si kupenda kwake. Hii loyalty test manzi leo imekuwa ya upande wetu. So guys, mimi sijui niseme nini, but acha tukae chini na yeye tujue venye tunaweza saidiana, si ndio? Sawa guys, like, share and comment.